Matumaini yangu ni kwamba usalama na muheri wa afya, mpendwa msikilizaji, popote pale unapoendelea kusikiliza vipindi vyangu. Niko mbele zako tena kwa mara nyingine na mada nyingine ambayo, mpendwa msikilizaji, ni hii ambayo unayoiona kwenye tema yetu. Tema yenyewe umeiona, mpendwa msikilizaji. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba kabla sijaanza mafundisho haya, na mshukuru kwanza Mwenyezi Mungu muumba wa mbingu na dunia, maana ni mwema. Namshukuru kwa sababu ananiwezesha kila wakati niko mbele zenu. Namshukuru kwa sababu ukuu wake wazidi kila fahamu zetu. Mwenyezi Mungu ni mzuri, anatupenda, na ndio maana kila wakati ananipatia nguvu ya kuja kuwaambia ndugu zangu weusi mambo ambayo yalikuwa yamefichika, mambo ambayo yalikuwa yamefichwa na wale ambao waliojua ukweli wakaja kufundisha uongo, wakaacha ukweli. Lakini kwa sababu Mungu ni haki, Mungu ni kweli, ndio maana ameona kwamba huu ni muda muafaka wa nyinyi ndugu zangu weusi kwanza kuamka, kwanza kujua ukweli. Ingawa kuna wengine ambao wanapinga na kusema kwamba sijui mafundisho ya kishetani, sijui niko antikristo, mpinga Kristo, haisaidii chochote mpendwa msikilizaji. Utajilahumu bure, maana mafundisho ninayoyatoa sio ya kwangu. Hauwezi kupingana na Mwenyezi Mungu, kwa sababu ni Mwenyezi Mungu aliyependa haya. Nasema na narudilia kila wakati, kwa akili zangu mimi nilizo nazo, mimi sina akili za kufafanua, za kujua haya yote. Niseme namna gani ndugu zangu? Siko hapa kwa ajili ya kupoteza muda wenu, hapana. Na ukweli hata nyinyi wenyewe mnauona, lakini mnaendelea kupinga tu, mnaweka vichwa vyenu chini, hampendi kuangalia, hampendi kuchunguza, kwa sababu mmefundishwa. Unajua nyote na mimi pia tulikuzwa katika familia za Kikristo, tukafundishwa Ukristo, tukafundishwa kwamba ni hivi Utatu Mtakatifu na mambo mengine ya kutosha, Yesu alikufa msalabani na vingine. Hayo mambo yote tuliyafunzwa sisi kama vile wanafamilia, yani wa kilokole tuseme. Sasa unafikiri mtu mwingine anaweza kaja na mafundisho mengine ambayo tofauti na yale ambayo tumepata, unaweza ukamsikiliza vizuri? Lakini hicho kinachosababisha kwamba watu wasiwe na ule muda wa kumsikiliza huyo mtu ni kitu gani? Ni kwa sababu hao waliokuja kutufundisha huu Ukristo hawakutupatia muda wa kufikiria pia. Maana kile ambacho walichokuwa wakiongea ndicho tulichotakiwa wazee wetu watakiwa wakubali tu, hakuna swali. Hivyo ndivyo ilivyo na nyinyi hivyo hivyo, hata mambo ambayo yako ndani ya Biblia mnayaona, lakini mtu anaposema kwamba angalieni hili, mnasema kwamba uko na pepo, wewe ni mpinga Kristo. Wewe unajua maana ya mpinga Kristo? Na ndivyo ilivyo hata ndugu zangu Waislamu pia. Wewe ambao umekuzwa katika Uislamu, umefundishwa maadili, umefundishwa mambo mengi ya kiroho kuhusiana na Uislamu. Hivyo nafikiri kabisa mtu mwingine aje aongee mambo mengine ambayo yako tofauti na yale ambayo umefundishwa, utamsikiliza vizuri kweli? Si mtaanza kupigana, anaweza mtalumbana na mambo mengine. Ndivyo yalivyo kwa muda huu. Lakini kitu ambacho tunachowaomba ndugu zangu, msiwe haraka, msiwe wepesi wa kukataa aidha kukubali, lakini muwe wepesi wa kusikiliza kwanza na kutafuta. Na usitumie akili yako we mwenyewe, hapana. Usitumie busara yako binafsi, hapana. Omba. Si nyinyi mnasema kwamba mna Roho Mtakatifu? Muombe Roho Mtakatifu akuongoze ili kupata kuelewa ikiwa haya ninayoongea ni ukweli au ni uongo. Kwa sababu ni yeye Roho Mtakatifu anayekuwezesha wewe kujua, kutambua kweli kweli huu ni ukweli au ni uongo. Kwa hiyo mimi siko hapa kwa ajili ya kupenda kujipendekeza. Siko hapa kwa ajili ya watu wanasema hiki, sijui ni mambo. Unaweza ukaongea kwamba ni mafundisho ya kishetani. Ni kwa mujibu wako mwenyewe. Sasa ni kitu gani ambacho kinaonyesha kwamba mimi naongea mambo ambayo ni ya kishetani? Kwa sababu naongea yale mambo ambayo wewe haujui. Na kitu tatizo ya sisi weusi ndio hicho ambacho nimesema. Ikiwa mtu anaongea kitu ambacho haujui, si unamchukulia kama yeye ni mwongo. Maana tumekuja kufundishwa. Na hapoongea kuhusiana na Utatu Mtakatifu nimeona unajua nachukua muda. Hivi ningali nachukua muda wa kujibu ndugu zangu ambao wana maswali kadhaa na wajibu. Lakini itafika sehemu ambapo kwa sababu naangalia ni nani anayeuliza kwa kupenda kujua na ni nani anayeuliza kwa ajili ya kupenda ubishi. Maana mimi siko hapa kwa ajili ya ubishi. Lakini ikiwa mtu anauliza kitu kwa ajili ya kupenda kujua, mimi najua. Najua katika kuandika, katika kusoma najua, nitaambiwa, nitajua kwamba huyu anauliza kwa ajili ya kupenda kujua. Lakini kwa wale ambao unajua kwamba hawa wanauliza kwa sababu ya kupenda kubisha, aweze kuleta ule ugomvi, aweze sijui kukotana, najua namna gani nawajibia, najibu Lakini itafika wakati ambapo watakuwa wakiandika, sitakuwa najibia chochote, maana najua kwamba hapa hakuna chochote ambacho nitaenda kukiongea ambacho kitasikilika. Kwa hiyo sina muda wa kulumbana na ndugu zangu, hapana. Yule ambaye anaona kwamba mafundisho nayo yatoa kwamba ni ya kishetani, kwamba ni ya kimpinga Kristo, sijui namna gani, unaweza wewe mwenyewe mimi sijaita mtu. Mwenyezi Mungu ndiye anayejua. Mumesikiliza kama jinsi ulivyosikiliza ukaona kwamba huyu jamaa ni mwongo, ni antichrist, unajirudisha tu hapa. Unaacha hata kukliki ukiona video ambayo imani yupo, usiangalie hata, kwa sababu tayari umeshasema kwamba mimi ni antichrist. Sasa ukiendelea kuangalia video na wewe umeshatambua kwamba mimi ni antichrist, uko katika dhambi. Ujue kwamba uko katika dhambi. Maana ikiwa umeshaamua mtu na kusema kwamba huyu ni mpinga Kristo, tena unaendelea kusikiliza mafundisho ya mpinga Kristo, sasa wewe si unaona kama utakuwa na dhambi zaidi. Kwa hiyo nakushauria, ikiwa unaona kwamba mafundisho ninayoyatoa mimi ni ya kishetani, angalisho, ikiwa ulikuwa unajiaboneza, unajiunga kwangu mimi, jiondoshe, kwa sababu utakuwa unapata ma video zangu. Kwa hiyo ujiondoshe. Hii itakuwa vizuri zaidi sana, usiumie roho. Lakini nakwambia kwamba kwa wale ambao wanaamini haya mafundisho ninayoyatoa, ndugu zangu, msife moyo, wala watu wasiwasumbue, wasiwadanganye kwamba oh, sijui mafundisho haya ni ya namna hii. Ni achana. Sisi hatuko watu wa kurudi nyuma, sisi tunasonga mbele. Na wale ambao wako na ile elimu, ambao wapendi kubadilika, hakuna mwanadamu, hakuna nguvu yoyote ile ambayo itasimamisha haya mafundisho. Sio mimi peke yangu, watu wako wengi ambao Mwenyezi Mungu aliwachunga kwa ajili ya kuleta huu ukweli katika kipindi hiki. Sasa wewe ni mwanadamu ambaye utapingana na Mungu. Unaharibu muda bure. Huo muda ambao unachukua kwa ajili ya kuandika, kutusi na vingine, uchukue basi kwa ajili ya kuchunguza maandiko, itakuwa muhimu, itakusaidia zaidi. Maana huwezi kupingana na Mungu. Mwenyezi Mungu akisema hivi ni hivi, ni hivyo tu. Wewe hauwezi ukabisha. Usifikiri labda unajua yale ambayo unafikiri kwamba unafikiri unajua, haujui chochote mpendwa. Sote tulikuwa hivi, tulifikiri labda tunajua mambo ya Mwenyezi Mungu. Tulifikiri labda Biblia kweli kweli, sisi ndio tumekamata kabisa. Lakini Mwenyezi Mungu anapokufungulia kuonyesha mambo, unapoangalia unasema Mungu, kweli kwa hii miaka ambayo nimefanya ni bure, kwa nini hivi? Na kwa hiyo ndugu zangu, ingawa unaweza ukakataa mafundisho haya ninayoyatoa, lakini yanakugusa. Haya mafundisho sio yale mafundisho ambayo unafundishwa na wachungaji wenu ambao wanawaambia wanawapigia makofi kwa ajili ya kuleta sadaka, muwe mnajaza kanisa. Mimi sina haja ya sadaka, eh. Sina haja ya pesa, sina haja ya sadaka, sina haja ya kitu kingine, sina haja ya umaarufu. Mimi ninafanya yale ambayo Mwenyezi Mungu anapenda. Kuwaambia ndugu zangu, kuamka sio wakati wa usingizi tena huu. Kiroho, kuamka kiroho, wapendwa wasikilizaji, na tuchukue turudi ile sehemu ambayo Mwenyezi Mungu aliyopenda. Na bado mafundisho ambayo niko nayatoa kwa wakati huu ni yale mafundisho ambayo yangali hivi, lakini tutaingia kwa hali nyingine ambayo ni ya kiroho zaidi kupitia hii. Na ikiwa mimi ningeanza hivyo, ningechanganya watu wengine na sio mimi. Na ndio maana Mwenyezi Mungu ni wa mpango, anaanza kwanza kuonyesha watu, unaanza kwanza kuoshwa kidogo kidogo, alafu ndio tunaenda tunapanda. Hivyo ndivyo tunavyoenda. Kwa hiyo mambo mengine mtaenda kuyajua zaidi na zaidi na zaidi tena zaidi. Wapendwa, huu ulikuwa ni muhtasari kuhusiana na mambo ambayo ndugu zangu wanaoandika na vingine. Msisana. Ikiwa una swali unaweza ukauliza tu kwa roho nzuri kwa ajili ya kupenda kujua. Usiwe mwepesi wa hasira zaidi unapoona hata tema unasema kwamba Kristo si Mungu nini, unaanza kukasirika na vingine. Hapana, sikiliza kwanza ujumbe ambao uko ndani. Usichomwe moyo haraka. Sio vizuri ndugu zangu. Na washauria kama vile ndugu zangu, msiwe hivyo. Tusikilize. Usiudharau kila unabii, bali uchunguze, angalia yale yaliyo mazuri, chukua yale mabaya, achana nayo. Ndivyo ilivyo. Kwa hiyo wapendwa, kipindi cha leo ni ukweli kuhusiana na jehanamu aiza kuzimu. Maana sijui mtanisamee, mtaangalia kwanza nyinyi wenyewe ambao mnajua Kiswahili vizuri. Maana kuko jehanamu na kuzimu. Kwangu mimi kwa jinsi ninavyoelewa, nafikiri labda jehanamu ni kitu kimoja na kuzimu. Aiza sijui. Kwa sababu baada ya mtu, mafundisho yanahusu baada ya mtu anafariki, unaenda wapi? Huko ndio naongelea. Unaenda kuzimu au unaenda jehanamu? Kwa hiyo mimi nitatumia, ikiwa nitakuwa nimeongea vibaya kuhusiana, sijui kama jehanamu na kuzimu ni vitu ambavyo viko pamoja basi, lakini na mkifaransa nasema ni enfer. Ndio mafundisho ya leo. Yaani ukweli kuhusu enfer, ya la vérité concernant l'enfer. Yaani enfer ambayo inaleta tafsiri kama vile kuzimu, aiza jehanamu, yani ni baada ya mtu kufariki, kula anapoelekea. Hapo ndipo mafundisho yanaenda kwa siku ya leo. Na ndio maana kitabu cha Mithali ya 19:2 nasema si vema nafsi ya mtu ikose maarifa. Tuko hapa kwa ajili ya kuelimishana zaidi, na naamini kwamba mtu mweusi zaidi sana sina haja ya kufundisha, maana haya mambo unayoyaongea unayajua, lakini umesahau tu. Tuko hapa kwa ajili ya kukumbushana zaidi, na wakumbushe ndugu zangu weusi, mnajua haya mambo, ni kuwakumbusha tu. Na kitabu hicho hicho cha Mithali 25:2 nasema utukufu wa Mwenyezi Mungu ni kulificha jambo, bali utukufu wa mfalme ni kuchunguza. Na hivyo hivyo katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 29:29 nasema mambo ya siri ni yake Mwenyezi Mungu, bali yaliyofunuliwa kwa ajili yetu ni kwa ajili yetu na kwa ajili ya watoto wetu. Mungu hakuishia hapo, akaendelea kuongea kupitia nabii wake Yeremia katika Yeremia 33:3 kwamba nihite nami nitaitika. Mwenyezi Mungu anaposema nihite nami nitaitika, anajua kwamba kuna jambo ambalo atakuambia ikiwa unamuita. Sasa utamuita Mwenyezi Mungu namna gani ikiwa hujui hata jina lake? Hicho kipindi kimeshapita, tumeshaonyesha zaidi sana. Kwa hiyo kwa mambo ambayo msiyojua wapendwa, ni mafundisho ambayo yanayohusu zaidi sana jehanamu, ukweli kuhusu jehanamu. Hii ni mada ambayo naenda kuongea kwa siku ya leo kwa mwongozo wake Roho Mtakatifu aende kutufunulia vizuri, mupate kuelewa ni nini kilicho nyuma ya jambo hili haiza jehanamu. Kunatokea nini? Ni nini baada ya kifo mtu anapofariki? Kitu gani ambacho kinatokea? Maana mafundisho ni mengi tena mengi zaidi. Kwa hiyo tutaenda kuangalia tujue kwanza kuzimu aiza jehanamu ni sehemu gani ambayo wanasema enfer. Enfer c'est quoi? Yaani jehanamu ni nini? Mimi nachukua jehanamu ni ile sehemu, sijui kama ni ule moto wa milele na milele, sijui namna gani, lakini nachukua jehanamu ni baada ya mtu anakufa, hapo ndio naweza. Sijui kama nitumie kuzimu aiza jehanamu. Kwa hiyo mnielewe vizuri wapendwa, ni Kifaransa, ni Kiswahili. Mkifaransa mimi nasema c'est l'enfer, enfer, enfer, enfer. Hiyo ndio na inaeleweka. Kwa hiyo naongea hivi. Tutaenda kuangalia kwanza ni sehemu gani hiyo jehanamu, ni sehemu gani na kuna nini ambacho kinaendelea, kunatokea mambo yapi zaidi sana. Kitu ambacho watu wengi wanajua katika ulimwengu huu, na wewe ndugu yangu ambaye unanisikiliza, kitu unachokijua ni kwamba jehanamu ni sehemu ambayo ni ya mateso sana. Ni sehemu ambayo watu wanateswa, na ni wale watu ambao wamekufa katika dhambi, hao wanateswa kabisa. Hivi ndivyo navyojua kuhusiana na jehanamu. Nafikiri tuko pamoja. Hilo ndilo imani ambalo uko nalo kuhusiana na jehanamu. Hapo hatubishani, nafikiri hilo ndio imani ambayo tuko nalo na ndio mafundisho ambayo tunayajua. Yaani ukifa tu katika dhambi unaelekezwa, unatupwa moja kwa moja jehanamu, unaanza kuungua, unaanza kuteswa usiku na mchana. Hivyo ndivyo tunavyojua. Na mafundisho haya, wapendwa wasikilizaji, haya ni mafundisho ambayo yameletwa na Mama Katu. Ninaposema Mama Katu ni kanisa Katoliki, kwa sababu ndio kanisa ambalo ni Kongo ambalo limeanza huko Roma. Wao ndio wamesema na wamekuja na watufundisha kwamba wakati unapofariki katika dhambi, hata kuanzia dhamani hadi muda huu, unapofariki unakufa leo katika dhambi, unaenda jehanamu huko, unaanza kuungua. Hivi kwa mujibu wa mafundisho yote ambayo watu wanapata muda huu, watu wanaungua. Wako wanaungua wale ambao wamefariki, wanateseka ya hali ya juu. Haya mafundisho ndiyo kila mtu anayoyajua. Lakini nasema mbele za macho ya Mwenyezi Mungu, ingawa Mungu hana macho, lakini katika uwepo wake naongea mbele za Kristo, naongea mbele za malaika wake Mwenyezi Mungu na jeshi lote la mbinguni, kwamba mafundisho hayo yanayosema kwamba jehanamu ni sehemu ambayo watu wanaungua, watu wanateseka, ni uongo mtupu. Naongea tena na kaza maneno yangu kwamba ni uongo mtupu. Nikupenda kumaanisha kwamba katika kipindi kile cha mzee wetu ambaye ni Adamu, ambaye anaitwa moto, hadi muda huu hakuna mtu anayeungua. Hakuna mtu yeyote yule anayeungua muda huu. Wale wote wanaokuja na mafundisho ya kusema kwamba Walipelekwa sijui na Yesu, akapelekwa na Yesu, Yesu mzungu, alikuwa na nywele ndefu, sijui alikuwa Mwarabu, akanipeleka, akanionyesha kwamba watu fulani wanaungua kule, wanalia tusaidie. Hawakaona sijui wachungaji wengine ambao walikuwa wahongo, wanaungua kule, wanafungwa minyororo, wanateseka. Waliona Michael Jackson wanafungwa, wakina Mobutu Sese Seko wako kule wanalia. Wale wote wanaongea haya mambo yote jueni kwamba ni wahongo, ni uongo mtupu, kwa sababu walionyeshwa maono ambayo ni ya uongo. Walipelekwa na nguvu, yani na ulimwengu wa giza, ukaenda kuonyesha mambo ambayo sio ya kweli. Huu sio ukweli. Kwa hiyo naanza kwanza kuonyesha kupitia nguvu zake Roho Mtakatifu kwamba kuonyesha kwamba huu ni uongo mtupu. Huo ni uongo. Wale wote wanaofundisha kwamba ukifa leo unatupwa, unaenda kuungua, ukitoka kwenye dini hii unaenda hii, wewe usipoweka sadaka utaenda kuungua, ukifariki unaenda. Hapana wapendwa, sio hivyo. Haya mafundisho ambayo nimesema Mama Katu ambayo ni kanisa Katoliki walikuja kuambia watu, hadi muda huu watu wanaogopa sana, wanaogopa imoya ya ajabu kuhusiana na hiyo sehemu kwamba ukimaliza safari yako vibaya unakufa na hivi tayari unaanza kuungua, unaanza kuteseka. Sio vizuri kuwaogopesha watu wengine kitu ambacho hamjui, wapendwa wasikilizaji. Ila sijasema kwamba hukumu haipo, sijasema hicho. Naongea, narudilia kwa sababu kuna watu ambao wanaweza wakachukua maneno yangu tofauti na gisi mimi ninavyoongea. Sijasema kwamba hukumu haipo, hilo sijasema. Sijasema kwamba moto haupo, sijasema hilo. Lakini nasema sehemu ambapo watu wanafariki na kupelekwa wakati huu kwamba ni sehemu ya mateso, watu wanateswa, wanaungua, ni uongo mtupu, sio kweli. Kwa hiyo tutaenda kudhibitisha ndani ya maandiko kwenda kuonyesha hayo nayoyaongea kwamba ni ukweli wa 100%. Karibuni wapendwa wasikilizaji. Yote niliyokuwa nikiongea ulikuwa ni utangulizi. Twende sasa ndani ya maandiko moja kwa moja. Tunaanza kwenye kitabu cha Marko sura ya 9 mstari wa 47 ambayo inasema hivi: na jicho lako, huyu anayeongea ni Kristo, anasema na jicho lako likikukosesha, sijui amani, sijaandika vizuri, lingoe. Afadhali kuingia katika ufalme wa Mungu ukiwa na jicho moja tu kuliko kuwa na macho yako yote mawili na kutupwa katika moto wa jehanamu. Kutupwa katika moto wa jehanamu. Hapa wapenda, Kristo anasema kwamba afadhali kuwa na jicho hili limoja na kurithi ufalme wa Mwenyezi Mungu uko na jicho moja. Ndivyo Kristo anavyosema. Wakati anaposema kwamba afadhali ikiwa ni mguu ambao unakusumbua ukate, haijamaanisha kwamba uchukue sijui nani ukate. Hapana, sio hivyo. Wanapoongea kuhusiana na jicho aidha sijui nini, chochote kile ambacho kinasababisha wewe usifanye mapenzi ya Mwenyezi Mungu, king'oe utoe. Sio kwamba wanakutoa jicho ili kwamba amani ikuje. Hapana, sio hivyo. Nikupenda kumaanisha kwamba Kristo anapoongea hapa anapenda kumaanisha kwamba ikiwa kuna hali fulani, aidha kuna jambo fulani, aidha kuna tabia fulani inayosababisha wewe usiendelee katika Mwenyezi Mungu, katika kumtumikia Mungu, katika mapenzi yake Mwenyezi Mungu, ni afadhali kuiacha hiyo tabia ambayo ni mbaya, uiache, kwa sababu kutokana na hiyo inaweza ikakupeleka sehemu ambayo si nzuri, ukaja kufariki vibaya na mwishowe ukahukumiwa. Kwa hiyo wale wote ambao wanaweza wakachukua kwamba ni jicho likikusumbua nini ung'oe, sio kwamba kutoa jicho, hapana. Kristo anaongea kuhusu ile hali ambayo unaona kwamba hii ni hali ambayo si nzuri, unaachana nayo ili utimize mapenzi yake Mwenyezi Mungu. Ndivyo Kristo anavyosema. Kwa hiyo unapoangalia mafundisho haya, aidha haya maneno ambayo Kristo ameongea, ulikuwa ni mfano tu, kwa sababu Kristo mwenyewe anajua kwamba mtu anapofariki na anapofufuka, huyo mtu hata kama alikuwa kipofu, anapofufuka hatakuwa tena kipofu, kwa sababu mwili ikiwa umekufa uko na tatizo fulani. Wakati unapofufuka unafufuka huko tofauti.
Maandiko yanathibitisha, tunaenda kuyasoma. Kwa hiyo Kristo anaposema kwamba afadhali uingie na jicho moja katika ufalme wa mbinguni, alikuwa akichukua ni mfano kidogo tu wa kuonyesha umuhimu wa kutokufanya hayo mambo, yani ya kuacha yale mambo ili kwamba upate kuurithi ufalme wa Mwenyezi Mungu. Ikiwa tunaweza tukachukua kwamba labda Kristo amejichanganya, hapana, hapa hajajichanganya, hapana, hajajichanganya. Maana kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 15 na 42, na kabla ya kuanza hapa napenda kwanza kuongea kwa sababu kuna sehemu ambayo tumesoma kutupwa katika moto wa jehanamu. Hii jinsi wamesema hapa kutupwa katika moto wa jehanamu, hiyo moto, neno moto alistahili kuwekwa hapa. Ili neno moto alistahili kuwekwa hapa. Maana katika jehanamu ambayo tunajua kwamba ni baada ya kifo mtu anafariki, anaenda kuchungwa hiyo sehemu kule, hakuna moto kule. Kwa hiyo haina umuhimu kuweka moto hapa, maana jehanamu ambayo tunajua ni enfer. Watu wanaposikia enfer wanafikia ni moto moja kwa moja, kwa sababu hayo ndio mafundisho ambayo tumepata kwa mama Katu, lakini sio hivyo. Wakorinto wa kwanza 15:42 inatuambia kwamba ndivyo ilivyo kuhusu ufufuo wa wafu. Kama vile mbegu, mwili huzikwa ardhini ukiwa katika hali ya kuharibika, lakini hufufuliwa katika hali ya kutokuharibika. Ndivyo nilivyosema kwamba mfano, ndugu yangu, na huu ni mfano ambao nitatoa zaidi sana hata pia kwa wale wengine ambao wanasema kwamba wanafanya miujiza. Sijui wale ambao wanajiita wachungaji wanasema kwamba wanafufua watu, sijui watu walikuwa wanakufa, amefufuka. Hata niwaambie kitu fulani. Na hiki kitu mtakuwa mnakiangalia hata katika mikusanyiko yenu ambayo mtakuwa mnakutana huko. Mfano, mnaletewa mtu sijui mchungaji aidha sijui ni nabii, wanasema manabii, analetewa mtu ambaye amefariki kwa mfano. Wanasema kwamba anafariki, huyo mtu alikuwa sijui alikuwa hata mlemavu tuseme, aidha alikuwa na jicho fulani ambalo aliko vizuri, aidha alikuwa tu na sijui alama fulani ambazo aliwahi kuumia, tuseme kitu fulani hivyo kama hivyo. Na huyo mtu akifa. Na hao wanaojiita kwamba ni manabii aidha wachungaji wa wakati huu, wanapofufua watu kama hao, kitu ambacho nitakuomba wewe ambaye unayejua yule mtu ambaye amefariki kwamba alikuwa na tatizo fulani, nenda ukaangalie ikiwa yule mtu ambaye amefufuliwa unamuona tena angalia ile alama ambayo aliwahi kuumia aidha aliwahi kuungua, ingawa alikuwa na matatizo ya macho, ikiwa amefufuliwa na ana matatizo ya macho, sijui kuna vidonda mwilini aidha vingine, ujue kwamba huu ni uongo mtupu. Maana ya nini? Maana maandiko yanatuambia kwamba wakati mtu anapofariki, kwa sababu unapofariki kila selile yote ambayo iko mwilini mwako inakufa, inaacha kufanya kazi. Kwa hiyo ili kufufuliwa tena ni jambo lingine ambalo ni tofauti, yani kila kitu kinatakiwa kupewa nguvu. Ikiwa ni jicho lingine ambalo lilikuwa lioni litaona. Ikiwa ulikuwa na matatizo ya meno lazima yawe yarudie kama gisi yangetakiwa kuwa. Sijui kama inaeleweka. Kwa hiyo hata unapokumbuka wakati Kristo alipomfufua Lazaro, alikuwa ameshaanza kuoza. Ndivyo tunavyosikia katika maandiko, alikuwa anaanza kunuka Lazaro. Lakini wakati alipomfufua, hata vile vidonda na vitu vingine vyote vilitoweka, akawa kama mtu ambaye hakuumwa na chochote. Yaani alirudi vizuri bila itilafu yoyote ile. Ndivyo ilivyo, na huo ndio ufufuo ambao unajulikana. Sio kwamba mtu alikuwa amefariki wakati anasimama amesema kwamba oh sijui amefufuliwa tena ndio huyo anaanza kutembea hivi na vingine. Hapana, tusifanye mzaha na Mwenyezi Mungu, wapendwa wasikilizaji. Labda yeye Mwenyezi Mungu akipenda hiyo mada itakuja zaidi, lakini tusifanye mzaha na Mwenyezi Mungu. Mambo mengine hatutakiwi kuyafanya ndugu zangu. Ni vibaya zaidi sana, inaumiza sana. Kwa hiyo Kristo anaposema toa jicho lako, tayari unakuwa mlemavu. Sasa katika ufalme wa Mwenyezi Mungu hakuna mlemavu. Hakuwezi kuwa mlemavu kwamba uko na jicho moja. Kwa hiyo mnatakiwa kumuelewa Kristo hapa alikuwa akiongea katika mfano ambao watu wengine hawawezi wakauelewa vizuri. Kwa hiyo usifikiri kwamba uende kutoa jicho afadhali uende hivi kwa sababu katika ufalme wa Mwenyezi Mungu tena jicho. Hakuna mtu ambaye atakuwa na jicho moja. Wakorinto wa kwanza sura yake ya 10 na 15:44 inasema hivi: unapozikwa ni mwili wa kawaida, unapofufuliwa ni mwili wa kiroho. Kwa hiyo kuna tofauti kati ya mwili wa kidunia na mwili wa kiroho. Tayari hapo unaanza kuelewa. Kuna mwili wa kawaida na kutakuwa na mwili wa kiroho. Ndivyo maandiko yanavyosema katika Wakorinto wa kwanza sura yake ya 15 mstari wa 44. Kwa hiyo walemavu wote katika ufufuo Hawatakuwa na ulemavu wowote ule. Hawatakuwa na ulemavu wowote ule. Hicho kinatakiwa kueleweka. Kwa hiyo Kristo alikuwa akitoa tu ni mfano ambao alikuwa ameutoa, alikuwa kama vile supposition, asipozeki, tuseme kwa mfano. Hivi ndivyo alivyokuwa akipenda kumaanisha. Kwa hiyo wapendwa wasikilizaji, sio vizuri kuwapa watu woga bure kwamba mtu anakufa moja kwa moja anaenda kuungua. Hapana, sio hivyo. Yaani mnasoma maandiko lakini hamyajui. Haya mafundisho hamwezi mkawafundisha watu kama hivyo. Tutaenda kuonyesha zaidi sana, maana naweza nikaongea hivi, wengine sasa tuonyeshe, tunaenda na maandiko, ila mjue hicho tu kwanza. Lakini maandiko yanaeleza wazi kuonyesha kwamba sehemu hiyo ambayo ni jehanamu aweza kuzimu sio sehemu ya mateso. Hapana, sio sehemu ya mateso. Kwa hiyo nimesema kwamba kuzimu aidha jehanamu sio sehemu ya mateso. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu kitu cha kwanza, kitabu cha Ayubu sura yake ya 4 mstari wa 13 inasema hivi: la hiti ungenificha kuzimu, ungenificha kuzimu, ungenificha hadi ghadhabu yako ipoe, nao muda ulionipimia ukiisha ungenikumbuka. Huyu ni Ayubu anayesema kwamba Mwenyezi Mungu wana ingekuwa vizuri labda amfiche kuzimu, ili wakati ambapo Mwenyezi Mungu ile ghadhabu ambayo atakayoitoa katika ulimwengu huu ipite kwanza, na baada ya kupita aende sasa kumchukua. Hiyo kumchukua ni kufufuliwa baada ya kifo. Kwa hiyo ingekuwa kwamba huko kuzimu ambapo Ayubu anasema kwamba Mwenyezi Mungu angeenda kumficha, ingekuwa kwamba ni sehemu ambapo watu wanaungua, basi asingelitamani na kusema kwamba ataenda huko. Labda wengine watasema kwamba basi yeye atakosa kusema hivi kwa sababu yeye Ayubu alikuwa mwenye haki. Kwa hiyo mwenye haki yeye hawezi enda huko. Wale ambao wanaungua kwa wakati huu ni wale ambao wanaotenda dhambi, waliokufa katika dhambi. Tutaenda kuchunguza maandiko polepole ili twende kutatua na kujibu hilo swali ambalo linaweza likatokea kwa ndugu zangu. Tafsiri ya Kifaransa, traduction œcuménique de la Bible, Job 14:13. Si seulement tu me cachais dans les enfers, si tu m'abritais jusqu'à ce que reflue ta colère, si tu me fixais un terme ou te souvenir de moi. Kwa hiyo Ayubu anasema kwamba wangemficha kuzimu hadi hasira ya Bwana ipoe. Ingawa Bwana hana hasira, lakini ndivyo tafsiri wanavyotafsiri hapa. Nouvelle Bible Segond. Ah, si tu voulais me cacher dans les séjours des morts, musikilize vizuri. Si tu voulais me cacher dans les séjours des morts, m'y tenir au secret jusqu'à ce que ta colère s'en retourne, me fixer un terme où tu te souviendrais de moi. Tafsiri ya mwisho, Bible de Jérusalem. Nitaonyesha kwa nini nasoma hizi tafsiri. Si tu m'abritais dans les Sheol, si tu m'y cachais tant que dure ta colère, si tu me fixais un délai pour te souvenir ensuite de moi. Tumesoma tafsiri tatu na hizo tafsiri tatu zimesema mambo haya matatu ambayo sijui kama umeelewa. Kitu cha kwanza, kuna tafsiri ya kwanza ambayo inatumia mkifaransa inasema ni enfer, si tu me cachais aux enfers, yani enfer. Kuna tafsiri nyingine ambayo imesema Sheol, na kuna tafsiri nyingine ambayo imesema séjour des morts. Hayo yote ambayo inamaanisha kwamba ni kuzimu. Kwa hiyo enfer, unaposikia watu wanasema enfer mkifaransa ambaye ni kuzimu, aweza sijui kama ndio jehanamu tena ambayo watu wanaweza kutafsiri hivyo, ni Sheol, ni séjour des morts. Séjour des morts ni sehemu ambapo wafu wanachungwa. Lakini muwe na angalisho, kwa sababu sio wafu wote ambao wanachungwa sehemu moja, lakini kuna sehemu tofauti. Huenda zinaweza kuwa sehemu mbili au tatu ambapo wafu wanachungwa. Tutaongea kidogo kuhusiana na sehemu mbili tu kwa siku ya leo. Tunaenda, kuna wengine ambao wanachukua huu mfano wa Luka ambao Kristo aliotoa katika Luka 16:19 hadi 31. Tutasoma Alafu twende kuongelea kuhusiana na hili swala. Inahusu namna gani? Tunashuka Luka 16:19 hadi 31 inasema hivi: palikuwa na mtu mmoja tajiri ambaye alikuwa anavaa mavazi ya bei kubwa sana ya rangi ya zambarau na ya kitani safi, na kufanya sherehe kila siku. Na mlangoni pa huyo tajiri kulikuwa na maskini mmoja jina lake Lazaro. Huyo Lazaro sio yule ambaye alifufuliwa na Kristo, hapana, ni Lazaro mwingine ambaye alikuwa amejaa vidonda. Lazaro alitamani kupewa makomo yaliyoanguka kutoka mezani pa huyo tajiri. Na zaidi ya hayo, mbwa walikuwa wanakuja na kuramba vidonda vyake. Basi huyo maskini akafa, ambaye ni Lazaro, nao malaika wakamchukua wakamweka karibu na Abrahamu. Na yule tajiri pia akafa akadhikwa. Huyo tajiri akiwa na mateso makali huko kuzimu, akainua macho yake akamuona Abrahamu kwa mbali na Lazaro karibu naye. Basi akaita kwa sauti, Babu Abrahamu, nionee huruma. Mtume Lazaro angalau achovye ncha ya kidole chake katika maji au burudishe ulimi wangu, maana ninateseka mno katika moto huu. Lakini Abrahamu akamjibu, kumbuka mwanangu, kwamba ulipokea mema yako katika maisha, naye Lazaro akapokea mabaya. Sasa lakini yeye anatulizwa, nawe unateswa. Licha ya hayo, kati yetu na ninyi kumewekwa shimo kubwa, ili wanaotaka kuja kwenu kutoka huku wasiweze, na wanaotaka kutoka kwenu kuja kwetu wasiweze. Huyo aliyekuwa tajiri akasema, basi babu, na kuomba umtume aende nyumbani kwa baba yangu, maana ninao ndugu watano, ili awahonye wasije wakaja huku kwenye mateso. Lakini Abrahamu akamwambia, ndugu zako wanao Musa na manabii, waache wawasikilize hao. Lakini yeye akasema, sivyo baba Abrahamu, ila kama mtu atafufuka kutoka kwa wafu na kuwaendea watatubu. Na yeye Abrahamu akasema, kama hawawasikilizi Musa na manabii, hawatajali hata kama mtu angefufuka kutoka kwa wafu. Naamini nimesoma kabisa, nimechukua muda wa kusoma Luka kwa sababu hapa tumeongea historia ambayo ni mfano uliotumiwa na Kristo kuhusiana na tajiri na huyu masikini ambaye ni Lazaro. Nitapenda kuonyesha na tutaenda kuonyesha kwamba hakuna mtu anayeteseka huko jehanamu. Ingawa huyu anayesema, huyu tajiri anasema kwamba alikuwa akilia, sijui anaomba msaada, anateseka katika moto. Jehanamu sio sehemu ya moto. Aidha kuzimu. Sijui jehanamu, sijui ndio mwisho. Munielewe vizuri wapenda. Na acha nitumie basi kuzimu. Lakini wengine wanafikiri kwa sababu kuzimu, tunaposema kuzimu zaidi sana, wengine wanasema labda kuna wengine ambao wanaenda kuzimu tu huko alafu wanarudia kwa mambo mengine ya kishirikina, mambo kama hayo. Simaanishi hivyo, namaanishi kule ambapo watu wanafariki wanaenda kuchungwa kule. Tumie kuzimu. Nafikiri labda mnanielewa wapendwa. Sijui, lakini ndio hivyo. Sasa kama jinsi nilivyowaambia kwamba kuna watu ambao wanasema, oh, mimi nilienda kuona Michael Jackson. Kristo alinipeleka kabisa, alikuwa Mwarabu kabisa, alikuwa na sura ya Kiarabu, akanipeleka. Nikaenda kuona Michael Jackson analia, anafungwa. Tukaona Buddha anateswa. Hey, wachungaji wa uongo ambao walikuwa hapa sijui wengine, tukawaona kabisa, nikawaona wanalia. Kuna wachungaji wa kutosha zaidi sana wanalia, tusaidie, mtusaidie, mtuombee na vingine. Hapana, hayo yote ni uongo mtupu. Hayo ni mafundisho ambayo ni ya kupenda tu watu wawe na uoga, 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 uoga. Ila sijasema kwamba hakuna hukumu, hukumu ipo na moto upo, lakini sio huo ambao watu wanafikiria kwa wakati huu. Kwa hiyo wale wote ambao wanaoshuhudia katika mikutano, maana utakuta watu wanashuhudia, wanafanya hata masaa mawili matatu kabisa, wanashuhudia kwamba wao walienda kuzimu, wakapelekwa, wakaona watu wote ambao mnasikia wakiongea kuhusiana na kuzimu kwamba sijui aiza jehanamu watu wanaungua, ni uongo mtupu. Wasiwadanganye. Kuna baadhi ambao wanafanya hivi, wanaongea hivi kwa ajili wapate kujulikana na wengine wapate kupata sadaka, na baadaye waanze kuwa na wenyewe wachungaji, sijui wanaanza fanya miujiza ya ajabu ajabu. Msiwakubali, ni uongo mtupu. Ila nasema, sijasema kwamba hukumu haipo.
Hukumu ipo. Tena ni kali, moto upo. Na ni moto kweli kweli. Lakini moto wa aina gani? Kwa hiyo tafsiri zote ambazo zinazoongea kwamba jehanamu aiza kuzimu kwamba ni sehemu ambapo watu wanafariki, wanaenda kuungua, wanaanza kuungua, wanateseka wakati huu, ni uongo mtupu. Kila tafsiri yote ya Biblia ambayo inayosema hivyo na kila sehemu inayosema hivyo, mjue kwamba ni uongo mtupu. Lakini kitu ambacho labda utofauti ni pale ni wale wa malaika, wale malaika ambao walikuja kutembea na wanawake weusi ambao walileta umetisi, wakaleta mambo ya ushoga kwa ushoga. Wale malaika wale wanafungwa, wale wanateseka. Hicho ni kitu ambacho kiko tofauti. Napenda kugusia hapa, maana watu wengine baadaye wanaweza wakajiuliza hivi, kwa sababu yapo hao sehemu ambao wapo sio sehemu ambapo watu wengine wapo. Wao wamefungwa sehemu ambao wanasema kwamba mkifaransa wanasema abime, yani kama vile moja shimo ambao kuna giza kubwa, na kutokana na lile giza, kwa sababu walipoteza mwanga, hawana chochote, wako katika giza kuu, na dhambi ambao walioitenda iko mbele yao. Hicho ndio kitu ambacho kinawahuma, kinawaumiza. Haya ndio mateso ambao wanapata, wako katika abime, mkifaransa wanasema hivyo, kama shimo kubwa. Huo ni utofauti kati ya hao malaika ambao walifanya kitendo kama hicho na wanadamu ambao wanakufa kipindi hiki. Kwa hiyo hayo napenda kuweka wazi kwa sababu watu wasije wakaleta mafundisho mengine. Kwa hiyo tulisoma katika Luka kwamba yule tajiri aliomba Abrahamu afanye nini? Amtume Lazaro ili angalau aende basi hata kuwahubiri ndugu zake. Maana Abrahamu alikataa kwamba asiwezi kumsaidia maji. Basi akasema basi mtume basi aende kuwahubiri ndugu zangu watano ambao wako huko, labda wanaweza wakabadilika. Hayo yote wapendwa, ni kupenda kuwaogopesha watu wengine. Ukitoka kwa hii dini ukienda huku unaenda kuungua. Hapana, sio hivyo. Usipoweka sadaka unaungua. Mungu anapenda kukosoa yoyote mafundisho ambayo kumekuja kupewa na watu wasiomjua Mwenyezi Mungu. Sio hivyo. Sio muda wa kuenda kuwaambia watu wengine wawe na woga na maandiko yako wazi, mnakuja kuambia watu wengine mambo mengine ambayo niko tofauti. Mwenyezi Mungu apende hivyo. Tunaonyesha sasa, kwa sababu tumeongea sana, inatakiwa sasa tuingie katika maandiko ili tuonyeshe haya yote tunayoongea. Kitabu cha Mhubiri sura yake ya 9 mstari wa 10 inasema hivi: kila unachotaka kufanya, ndugu yangu, kila unachotaka kukifanya kifanye kwa nguvu zako zote. Ndivyo anavyoanza kuambia Mhubiri. Kwa sababu ya nini? Maana hakuna kazi wala wazo kufikiria wala maarifa yoyote wala hekima huko kuzimu unakokwenda. Maandiko yanakuambia kwamba kile unachotaka kukifanya ukifanye bado ungali na nguvu, maana kule unapoenda ambako ni kuzimu, kutumika huwezi kutumika, hauna hata mafikira, hauna maarifa yoyote yale ya kufanya, yani hakuna chochote. Sijui kama inaeleweka. Tunaanza kusoma hivyo, hakuna hekima, hakuna mawazo, hakuna maarifa huko kuzimu unakoenda, yaani ni baada ya kufa. Sasa kwa nini kitabu cha Luka ambayo tumesoma Luka 16 inaonyesha kwamba yule tajiri ambaye alikuwa akimlilia zaidi sana Lazaro, ilionyesha kwamba yule tajiri alikuwa anafikiria, ilionyesha yule tajiri alikuwa na upendo wa ndugu zake kwamba wapate kutubu. Lakini kitabu cha Mhubiri kinatuambia kwamba mafikra hayapo au upendo hakuna. Mhubiri sura ya 9 mstari wa 5 hadi 6 inatuambia hivi: maana walio hai hujua ya kwamba watakufa. Sijui kama inaeleweka. Yule sote ambao tunaishi tunajua kama tutakufa, sio? Ingawa tujue tutakufa lini, kesho, kesho kutwa hatujui, lakini tunajua kwamba tutakufa. Maana walio hai hujua ya kwamba watakufa, lakini wafu hawajui chochote. Wakati unapokufa haujui chochote. Hawana tuzo tena, hata kumbukumbu lao limesauliwa.
Yaani hata kukumbukwa ile haipo. Upendo wao, chuki zao na tamaa zao vyote vimetoweka pamoja nao, na wala hawatashiriki chochote hapo duniani. Kwa hiyo sisi ambao tunaishi tunajua kwamba tutakufa, na kwa wale ambao wamekufa tunaweza tukawa na kumbukumbu kwao, tunaweza tukawaza kuhusiana na vitu ambavyo walifanya, upendo waliokuwa nao, urafiki waliokuwa nao nasi sisi. Lakini wao ambao wamekufa, hayo mambo yote ambao walikuwa wakiyatenda, mambo ya upendo, mambo ya nini, ya faraja na mambo mengine, wao hakuna chochote, yaani kumbukumbu zote hakuna. Kwa hiyo wafu hawajui chochote. Sasa wanaongelea wafu hapa, wanaosema wafu wanaongelea wafu waliokufa katika dhambi, yaani wale waliokufa bila kumjua Mwenyezi Mungu, Mungu wa kweli. Hao hawana kumbukumbu yoyote. Hii nawaambia ndio ufunuo mwingine, kwa sababu kuna sehemu mbili ambayo nimewaambia kwamba tutaongea. Sehemu ya kwanza ni hii ambayo ni sehemu, kwa sababu wale wote ambao wamekufa katika dhambi wana sehemu yao, na wale wanaokufa katika kweli wana sehemu yao, hawachangani hata saa moja. Na tunajua kwamba Mungu ni Mungu wa walio hai. Kwa hiyo wale wengine wote ambao wanakufa katika Bwana, wale wanaenda kuchungwa na hawafi, wako macho. Na wale wanaochungwa sio kwamba ni miili, ni nafsi ya watu ambayo inaenda sehemu ambao wanachungwa. Sijui kama inaeleweka. Kwa hiyo wale ambao wanatenda mabaya, wale wanaokufa katika dhambi, wao wanaenda kulala, wanalala, hawajui chochote ambacho kinapita. Yaani hakuna chochote, wanalala, hakuna vya mateso, hakuna kwamba wanaanza kuungua. Wao wanasubiria ile siku ya mwisho ili waende kuhukumiwa. Sijui kama inaeleweka, wapendwa wasikilizaji. Kwa hiyo tumesoma katika Mhubiri kwamba upendo wa wale watu ambao wamekufa umetoweka, hakuna. Lakini katika Luka 16:19 tuliona kwamba tajiri alikuwa na upendo kwa ajili ya ndugu zake ili wapate kuokolewa. Huo ulikuwa mfano ambao ulitolewa na Kristo. Sio kwamba wanapenda kupinga Kristo mambo aliyo, hapana. Huu mfano ambao Kristo aliutoa huu ulikuwa tofauti zaidi sana na haya mambo ambayo tunaongelea hapa kwa wakati huu, na mambo mengine yaliongezwa. Sijui kama inaeleweka. Mambo mengine wakati wanaposema kwamba ni kupenda kuonyesha kwamba gisi nilivyosema hapa kwamba kuna sehemu mbili ambazo kuna wale ambao wametenda mabaya wanaenda sehemu yao na wale ambao walitenda mema. Ni kupenda kuonyesha kidogo katika huu mfano ambao Kristo alitoa. Wanasema kwamba Abrahamu akasema kwamba kati yetu na ninyi kuna sijui kama tumesoma kama kuna nini, kuna kama daraja kama nini ambalo limewekwa pale ili wale wakule wasije huku na wale wakule wasije huku. Ni kupenda kuonyesha kwamba kweli kweli sio kwamba watu wote wakifa wanaenda kuwekwa sehemu moja, hapana. Kuna sehemu ya wale wafu ambao wamefariki katika bila kumjua Mwenyezi Mungu, na wale ambao wamefariki wanamjua Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo wana sehemu mbili ambazo ziko tofauti. Na hawa ambao hawamjui Mungu wanaenda kulala, wao kumbukumbu hakuna. Lakini wale ambao wamekufa katika Bwana, wao wanaishi, yani nafsi zao zipo. Na ndio maana utasikia unaposoma kitabu cha Ufunuo, utakuja kusoma kwamba kuna damu za watu ambao zinamlilia Mwenyezi Mungu. Ni nafsi ambazo zinamlilia Mwenyezi Mungu kusema kwamba ni lini utakuja na sisi kulipiza kisasi kwa wale ambao waliotufanya hivi. Mwenyezi Mungu akasema kwamba ngojea, tunaangalia hesabu ya mambo kama unaweza kusoma katika Ufunuo. Yaani hao watu wapo. Na ndio maana wakati watu wanapokufa, wanapouawa bila kosa yoyote ile, msifikiri kwamba hiyo damu iko hivi. Hiyo ni damu ambayo italipizwa. Sijui kama unaelewa hiyo. Watu ambao wanakufa bila hatia, wanauawa bila hata hatia, msifikiri kwamba damu zao zinaenda hivi hivi. Zinalia kwa Mwenyezi Mungu, zinalia. Tumefanya kitu gani sisi? Nimefanya nini ili na mimi niuliwe hivi?
Lini utaenda kulipiza kisasi? Kwa sababu inajulikana. Kwa hiyo msifikiri kwamba mambo ambayo yanatendeka labda ni hivi hivi, wapendwa wasikilizaji. Kwa hiyo kuzimu ni sehemu ambapo wafu wanachungwa tu, sio sehemu ambapo watu wanaungua. Hapana, sio hivyo. Kitabu cha Zaburi sura yake ya 6 mstari wa 5, na katika Kifaransa ni katika mstari wa 6. Zaburi 6:5 nasema, huko kwa wafu, huko kwa wafu hakuna anaye kukumbuka, hakuna anaye kukumbuka. Huko kuzimu ni nani awezaye kukusifu? Alama ya kuuliza. Kwa hiyo nikupenda kuonyesha kwamba yule mtu ambaye yuko kuzimu aliyekufa hana kumbukumbu kuhusu watu wengine, amekufa. Huyu nasema ni yule ambaye amekufa katika dhambi. Sijui kama inaeleweka. Hana kumbukumbu yoyote. Lakini tumeona wanatuambia kwamba yule tajiri alikuwa na kumbukumbu. Kwa hiyo ule ulikuwa mfano ambao uko tofauti. Mama Kato alifanya kazi kwa ajili ya kupenda watu waanze kuogopa. Ukifa leo katika dhambi unaingia na unaanza kuungua. Uongo mtupu. Sijakataa kwamba hukumu ipo, moto upo kweli, tena mkali upo, lakini wakati huu hakuna hata mmoja, kuanzia katika yani kuanzia moto hadi muda huu ambao nasema leo ambao wanakufa, hakuna mtu ambaye hata mmoja ambaye anaungua aweza kuteseka. Hakuna hata mmoja. Hiyo ieleweke vizuri. Huko kwa wafu hakuna anayekukumbuka, huko kuzimu ni nani awezaye kukusifu? Kwa hiyo mtu anayekufa, mpendwa msikilizaji, hana kumbukumbu yako tena, amemaliza, hana chochote. Ule tajiri, lakini tunajua kwamba yeye alikuwa na kumbukumbu tofauti. Alikuwa na kumbukumbu ya kumwambia Abrahamu Lazaro. Alikuwa na kumbukumbu, alimlilia Abrahamu, mtume basi hata Lazaro aende kuhubiri ndugu zangu. Ikiwa anaposema kwamba anaenda anamwambia Abrahamu nenda Lazaro, mtume Lazaro aende kuhubiri ndugu zangu, kwa ina maana kwamba huyu tajiri anajua kwamba Mungu yupo, anajua Mungu anaweza akaponya. Yaani angali na kumbukumbu kama hiyo. Ikiwa mtu ana kumbukumbu ya kujua kwamba hiki nilichokitenda mimi, huo muda uko nao wa kufikiri kwamba nilitenda vibaya, na kila mtu angeokolewa tena hata kama yuko huko chini. Sijui kama inaeleweka. Na tunapochunguza vizuri tunajua kwamba Kristo ambaye baada ya kufa alienda kuzimu. Hivi mnafikiri ikiwa kuzimu huko kungekuwa kwamba ni watu wanaungua, sasa Kristo alikuwa anaenda kufanya nini? Tumesikia kwamba Kristo alikuwa anaenda kuhubiri wale watu waliofariki katika kipindi kile cha gharika. Alienda kuwahubiri. Sasa ataenda kuhubiri watu ambao wanaungua namna gani? Watamsikia namna gani? Ni nafsi ambazo zipo zimelala, lakini kwa sababu Kristo ni Kristo, zinaweza zikasikiliza jinsi Kristo anavyoongea. Kwa hiyo Kristo wakati aliposhuka kuzimu alifanya siku 3 yuko kuzimu huko. Mbona hakuungua? Sehemu ambapo hiyo ya kuzimu ambapo Kristo alifika ni ile sehemu ambapo watu wale waliokufa katika dhambi wanaenda kuhubiriwa. Kwa sababu ingekuwa kwamba Kristo ameenda kwa wale ambao hawana dhambi, sasa sijui kwa nini angeenda kuzimu kwanza. Kwa hiyo alifika ile sehemu ambapo wale watu waliofariki bila kumjua Mungu aende kuwahubiri tena. Mwenyezi Mungu ndiye anayejua namna, kwa sababu wengine wataniuliza sasa waliokolewa waweza wataokolewa na wengine. Hilo mimi sijui. Lile ninalolijua naongea na lile nisilolijua nasema sijui. Hilo sijui. Ila nikupenda kuonyesha kwamba Kristo alishuka kuzimu kwenda kuwahubiria nafsi zilizokuwa kule. Kwa hiyo nikupenda kuonyesha kwamba kuzimu sio sehemu ambapo moto unawaka, hapana. Kuzimu sio sehemu ambapo watu wanateseka muda, hakuna. Hicho mnatakiwa ukijue. Sasa nasema kwamba kweli kweli sijakataa kwamba kuzimu haipo, aidha jehanamu haipo. Vyote vipo, aidha hiyo ipo, kuzimu ipo. Lakini sio kama gisi tunavyofundishwa, sio kama gisi wanavyofundisha watu kwamba sijui watu wanaungua kule aidha nani. Hilo ndio nasema ni uongo. Jehanamu ipo, ni sehemu ambapo aidha sijui kuzimu ni sehemu ambapo watu wanachungwa. Watu wanaofariki wana sehemu zao wanachungwa kule. Hiyo ndio kuzimu. Lakini wanavyotuletea mafundisho kusema kwamba huko ndio watu wanaungua, huo ndio uongo. Nasema, nasisitiza na kaza tena maneno, ndivyo ilivyo. Kwa hiyo wale waliokufa katika dhambi hao wanasubiria hukumu.
Wanalala wakisubiria hukumu ya mwisho. Na hukumu ipo, nimesema. Kwa wewe ndugu yangu unayesikiliza haya mafundisho ninayoyatoa kila siku, unapokubali haya mafundisho na kuyafanyia kazi, hata ukifa leo, ukifa hata leo, unaenda moja kwa moja sehemu ambapo inaitwa mahali patakatifu. Unaenda kaa pamoja na watakatifu. Na hiyo sehemu sio kwamba ni sehemu ambapo utaenda kuungua za kama jinsi wanavyofikiria, ni sehemu ambapo utaenda kulala. Utakuwa na ufahamu, utakuwa na fahamu, yani nafsi yako itakuwa iko hai. Sijui kama inaeleweka. Kwa hiyo kuna sehemu ambapo ni patakatifu, ambapo wale watakatifu wanaenda kuwekwa pamoja. Si ndio maana umesikia kwamba Lazaro akafariki akaenda akamkuta Abrahamu, kwa sababu watakatifu wote wako sehemu yao. Sijui kama inaeleweka. Tajiri akafa sehemu nyingine. Hivyo ndivyo ilivyo. Kwa hiyo wewe ndugu yangu unasikiliza haya mafundisho na kuyaweka kabisa, unapokufa, kufa tuseme kwa mfano ufariki leo pap, unapelekwa. Maana wakati wa kifo, Mwenyezi Mungu akipenda ataleta hicho kipindi. Wakati mtu anakufa, anapokufa kuna mambo gani yanapoendelea yanafanyika hapo. Mungu asaidie, tutaleta hicho kipindi kingine. Unapofariki moja kwa moja unapelekwa katika sehemu ambayo ni ya patakatifu, unatulia pale, nafsi yako inasubiri. Hausubiri hukumu, hapana. Hukumu ni ya wale ambao wanaotenda dhambi. Wewe unasubiri tu kupokea thawabu yako. Hukumu ni ya wale ambao wametenda vibaya, lakini kuna siri tena pale, kwa sababu hukumu, katika hukumu kwa wale ambao wametenda dhambi kutakuwa makundi haya mawili. Kundi moja litakuwa kushoto na lingine litakuwa kulia. Alafu Kristo asema kwamba nyinyi walio kulia karibuni katika ufalme wangu. Wataanza kujiuliza, sisi kwa nini? Sasa nilikuwa na njaa nini mkanipatia, nilikuwa uchi mkanipatia mavazi na vingine. Ni siku gani ambayo tulifanya hivi? Nani ambaye anafikiria haya ninayoyaongea haya? Walio wengi wanafikiri kwamba hizo kundi mbili ni wale ambao walikuwa wema waliokufa katika Bwana na wale wengine ambao walikufa katika dhambi. Eleweni vizuri, mafundisho Mwenyezi Mungu akipenda yatakuja. Ni kupenda kuonyesha kwamba msiwe na uoga zaidi, watu wasiwababaishe zaidi. Mwenyezi Mungu yupo, muamini Mungu, ataonyesha mambo makubwa ambayo msioyajua. Wapendwa wasikilizaji, wasiwadanganye, wasiwapatie sijui nani nini mambo ya kuungua kweli yatakuwa yapo, lakini sio hivi ambavyo wanafundisha watu wengine. Mnashindwa hata kuomba, mnashindwa hata kulala vizuri kwa sababu ya mambo ambayo wanakuja kufundisha ambayo hana vichwa hata miguu, kwamba ukimalizika ukifa leo unaanza kuungua, nimeona fulani anaungua kule, na n'importe quoi, ni uongo mtupu. Huyo Mungu atakuwa Mungu wa namna gani? Tunajua kwamba Mungu ni kweli. Shetani mwenyewe ambaye alikuja kudanganya ulimwengu, yeye bado angali anaishi, hajaanza kuteseka. Sasa wewe mwanadamu kama mimi ambaye umekuja kudanganywa na shetani ambaye alifanya dhambi, sijui wanasema kwamba kuna dhambi kidogo na vingine, kwa sababu ya shetani haiwezi kusamehewa. Kwa hiyo yeye alifanya dhambi ambayo ni kubwa zaidi. Yeye ambaye amefanya dhambi kubwa zaidi bado angali yeye hajaanza kuungua. Sasa itakuwa haki ya namna gani ambayo sisi ambao tumekuja kudanganywa huku ufe sasa hivi na uanze kuungua, na yeye shetani ambaye amefanya hivyo bado angali anaishi, yuko tu anasubiri wakati wa mwisho? Hiyo ni haki? Huyo sio Mungu. Mungu ni wa haki. Kila kitu kinatakiwa kufanyiwa yani mara moja. Hivi ni tufikirie kwanza vizuri. Unakufa katika dhambi, unaenda kuungua moja kwa moja, unaanza kuungua tena, wakati wa mwisho tena unafufuliwa uende kupata hukumu tena, unatupwa kwenye nani moto, umeshatoka sijui wote umeshaungua, alafu unaenda kusimamishwa pale tena, unaenda kuunguza nempo. Sasa ni sio huyo, sio Mungu, hapana. Ni mara moja tu. Hivi watu wanaokufa katika dhambi wanalala, wanasubiri hukumu, na wakihukumiwa hapo sasa hukumu haijatolewa. Sio kwamba kwa sababu wamefariki katika dhambi bila kumjua Mungu kwamba tayari wameshaanza kuungua, kwamba hukumu imeshapita. Bado hiyo inajulikana, Mwenyezi Mungu ndiye anayejua, naye anakufa vibaya, ni yeye ndiye anayejua. Kwa hiyo baada ya kufa Watalala kama kutapita miaka mingapi sijui, maelfu na maelfu sijui kama itakuwa miaka mingapi, halafu baadaye watafufuliwa. Na kufufuliwa ni kwa ajili ya kwenda kupewa sasa adhabu, hukumu. Yani hukumu wataangalia sasa, kutakuwa balance. Mambo mengine siwezi nikaongea sasa hivi, lakini kutakuwa balance. Baadaye wale watakaoonekana wataenda kutupwa katika ziwa na shetani atatupwa, alafu watu wengine watamfuata. Hivyo huo ndio mpango wa Mwenyezi Mungu. Sio kwamba watu wanaanza kuungua humu, baada tena mwisho tena wanatolewa, sijui walikuwa mumoto, wanatoka mumoto wanaenda kufanywa hukumu, tena wanapelekwa pamoja na shetani wanaenda kuungua. Hapana, sio hivyo. Sio hivyo. Kwa hiyo wapendwa, nikupenda kuonyesha kwamba Mungu ni mwema. Na haya yote ambayo tumeongea wapendwa, ndio ukweli uliopo. Kwa hiyo kuzimu sio sehemu ambapo watu wanaungua, hapana. Ni sehemu ambapo watu wanalala, wale ambao wametenda dhambi. Hakuna yeyote wataanza kuungua sasa, ni mwisho. Huko ndio watu ikiwa shetani atakuwa tayari na yeye ameshahukumiwa, ndio watatupwa na watu wengine ambao watakuwa mlengoni, ndio watatupwa moja kwa moja humo. Kwa hiyo shetani angali hivi, watu wengine hawawezi wakaanza, yeye lazima yeye ndio atakuwa wa kwanza kwanza kuingizwa, alafu watu wengine nao wanapelekwa nyuma yake. Sio kwamba watu waanze kwanza. Mungu ni Mungu wa haki. Kama jinsi alivyoanza kutenda dhambi ya shetani, ndiye anatakiwa yeye kwanza awe mwongozaji, wengine wamfuate. Hivyo ndivyo ilivyo tu. Kwa hiyo watu wanachungwa sehemu ambapo wamechungwa. Wanalala tu, wanalala. Yaani wako usingizini tu wanalala. Hawajui chochote ambacho kinaendelea. Lakini kwa wale ambao wamekufa katika Bwana, wao hawalali, wako macho, wanafahamu. Mpendwa, naamini kwamba elimu kuhusu kuzimu kwamba ni ufasi ya moto na vingine, hiyo tumetatua kupitia Roho wa Mwenyezi.